Mnajua mmechokoza Mlima Kenya. Na mwenye amekutuma akakwambia chukua hii pesa ndio kule na unifanyie kazi. Wacha nikwambie my friend, mkono ya serikali ni mrefu. Utakuwa umekaa kwa nyumba unakuja unatolewa one by one. Nikwambie si uongo. Na saa hii kama unajua ni kijana na ulifanya hiyo kitendo, kula ugali wa mwisho. Saa hii kula ugali ya mwisho. Kama ulienda tu katokaza Rigathi Gachagua na gari zake. Gachagua hakuiba kitu ya mtu. Gachagua alikuwa kwa shughuli zake. Na wewe huwezi patikana ati mtu anakupatia pesa ende ugonge gari ya mheshimiwa. Hapana, hiyo kuendangi hivyo. Wewe kijana, toka enda kazi yako, tafuta riziki yako. Wacha kutafuta kitu yenye itakuweka mahali pabaya. Ukitafuta naye itakutafuta. Saa hii mnakumbuka, kama mnakumbuka, Sifuna aliendanga Kisii. Wale walikuwa wanashika mawe wakigonga wale wa mama. Nani aliona hiyo kitu? Huyo mama sasa yuko jela. Si wadanganyi, huyo mama sasa yuko jela. Na sasa hivi wewe unapewa nini mawe, pesa unaenda kula hiyo pesa ndio ukae kwa nyumba bwana. Ambia bibi yako wacha tukule na muende mrelax kwa kitanda. Mpatie one time. Wacha ni kusumbua watu. Si mrelax. Si kule hiyo pesa relax hapa kwa kitanda. Ukiangalia bibi yako vizuri, ukimonitor, apate fahamu vizuri. Wacha kuchukua pesa ukienda kugonga gari ya wenyewe. Yaani nyinyi kile yenu inakwanga aje? Na naenda kwa Gladys Wanga. Gladys Wanga. Gladys Wanga. Hiyo honya mimi nakupatia wewe ni mwanamke na wewe unajua kuzaa. Wacha kuchukua maguzu ukitapeleka Kisumu. Nikisikia Sifuna kitu imeshika Sifuna Homa Bay. Balai bini walai. Gladys Wanga tutakutana na hata mimi ni mwanamke na niko na ngume nitakutandika. Wacha kujifanya wewe ndio unajua sasa. Hata sisi sasa tumeamka kilasi. Tulikwambia wacha mchezo ya wanaume na kuletea kwa wanaume mchezo. Sifuna ni binadamu. Hao watu wote ni binadamu. Sijione wewe ni binadamu. Gladys Wanga nakwambia wewe. Gladys, si unisikie? Nataka tu mtu aniletee Gladys Wanga hapa. Tutapigana na wewe Gladys Wanga. Mimi sitacheza na wewe Gladys Wanga. Kwa nini unaenda Homa Bay unaenda kuleta magunzi? Unapeleka magunzi Homa Bay. Kama wewe sasa imekushinda, enda kwa nyumbani.
Awachana nayo.
Hatutakubembeleza. Hakuna kitu ya kukubembeleza bwana.
Mwambie.
Wewe ulikula pesa ya President William Samoei Ruto. Kama wewe ulikula mkikuwa na Oburu, endeni mkae kwa nyumba. Wacheni kusumbua watu. Jua hamjui maana ya kampeni ni nini. Wale hawawezi kaa mahali pamoja vile nyinyi mnakaa hivi. Kila mmoja atokee hii kona na hii. Sasa kama nyinyi mnataka kukaa, mnataka nani awatafutie? Sifuna ako na kazi yake, na msishike Sifuna. Mtu asikaribie Sifuna, ashike Sifuna Homa Bay. Tafadhali, wewe goons, ukipewa pesa, enda ukae kwa nyumba. Enda ukae kwa nyumba kule hiyo pesa, nuoge, nuulale. Kesha amuka tena kule ile yenye imebaki. Akikuja kuulize, ulinifanyia kazi, muulize kazi gani? Itisha hata mkutano watu watakusikia. Hakuna mahali mtu atakupeleka. Sasa ile sasa bwana. Hata yende tutashika tuweke pale ndani. Na nataka niambie Murkomen. Wewe unaambia ati serikali akisema one term. Kwani wewe unataka kupimia serikali maisha? Sasa ndio mnataka kupimia serikali maisha. Serikali walikuwa wanalia njaa, mpaka sasa hivi wanalia njaa. Serikali mtu atukustishie. Fungua mdomo, sema kama ni one term, sema ni one term. Wakikufukuza pale, kwani pesa yenye umeweka pale sitakulisha? Ile shamba yenye umenunua si imekutosha? Sio muda wa kungoja, hiyo pesa yenye uko nayo utapata kazi nyingine. Wacha kutetemeka ati nikisema one term wamenikatishia. Hapana. Murkomen, wacha ujinga. Kama hutaki kazi hata wewe enda nyumbani. Funga virago muende nyumbani. Wacheni kufumbua serikali. Hata nyinyi ndio mnafanya tu hata hii Kenya inaharibika. Na hii vitu yenu ndogo ndogo. Wewe Murkomen, naweza kuingiza kwa rumu nikugonge. Wewe, mniangalie vizuri. Nitawaweka kwa rumu nitawagonga.
Saidia.
Nyinyi na Gladys wa mnatusumbua akili sana. Nyinyi.
Yeah.
Nyinyi mniangalie vizuri. Mimi ndio Sifuna na ninasema. Hata mkitaka mnikujie hapa. Siogopi. Haya, speaker nitaka tu time moja. Sawa. Haya, bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Tabitha Mutinda.
Tabitha Mutinda, vijana wako hapa, wamama wako hapa.
Yes. Tuko hapa.
Tabitha Mutinda, mimi nimekuambia 100,000 nilipatia Oria Tibim, saa hii amekula hata kukumbuki.
Lakini sisi tunamkumbuka.
Hebu umemsikia? Mimi nilinyamaza kwa sababu nisikie kama atakuita. Alikulia hiyo pesa kwa kilipu yangu. Na mimi niko hapa na vijana, tuko hapa around about ya Bisanda, Embakasi chapter, bunge la wananchi. Siku moja tengeneza siku ukuje uone hao wamama, uone vijana. Bunge power!
Kabisa.
Bunge power! Tabitha anatosha matoshi.
Anatosha.
Tabitha Mutinda anatosha matoshi.
Anatosha.
Anaitwa Mama Tito. Mama Tito, mahali uko, kama unasikia hiyo kilipu, tunakuhitaji hapa Embakasi chapter, bunge la wananchi.
Bi Center.
Unamkubalia?
Ndio.
Haya, Mama Tabitha Mutinda umesikia. Na mimi nataka niambie Nicholas Okumu anataka MCA hapa. Nicholas Okumu mnamjua?
Tunamjua.
Nicholas Okumu, tena vijana wako hapa watasema watasimama na wewe. Nicholas Okumu, vijana wako hapa wamesema watasimama na wewe. Nicholas Okumu, kuja hapa bunge la wananchi Embakasi chapter hapa Bisenta. Asanteni sana, na namba yangu ni hiyo, ni 0704 11. Ay, ay, ay.
Sawa sawa.